Sasa mtu wa Mungu lazima utengeneze. Bwana yuko tayari kukusaidia. Ndio maana amekupa nafasi. Leo hii ni mzima, una nguvu na afya njema. Nafasi bado unayo. Nafasi ya kutengeneza bado unayo. Lazima utengeneze. Mimi sijui ni vipofu wangapi umewapoteza, na hali ya kwamba ulikuwa unaijua kweli na ukawadanganya, ukawaambia asiyofaa, na kweli unaifahamu kabisa, na kweli unaijua kabisa. Ni wewe unajua, mimi sijui. Sijui maisha yako, sijui mienendo yako, sijui tabia yako, sijui namna unavyoishi. Wewe mwenyewe unajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine wanakimbilia, wanaenda kwa nabii, nabii nitabilie nini kinafanyika kwenye maisha yangu, wakati huo yeye mwenyewe anajua kinachofanyika. Yaani unakimbilia kutabiriwa wakati unaelewa unalolifanya ni lipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umenifundisha. Mwambie Baba asante kwa kuwa hakika nimejua. Nimelifahamu ili ambalo Bwana sikulifahamu kwa muda mrefu. Baba, leo nimetambua. Nimetambua kwamba nini napaswa kufanya. Nini napaswa kufanya ili Bwana nisiwe sababu ya wengine e Bwana kuwapoteza. Nisiwe sababu ya kumpoteza kipofu. Nisiwe sababu ya kumpoteza mtu asiyejua. Leo hii Bwana nimetambua na nimefahamu, na uombe toba mbele za Bwana pale ambapo ulitumika, pale ambapo ulifanya kinyume, ulifanya vitu ambavyo vilisababisha wengine wakaikosa njia, wengine wasijue namna gani wataishi, wengine wasijue namna gani wataendana na Bwana. Umwambie Mungu akurehemu. Yawezekana magumu anayopitia ni kwa sababu ya hayo uliyoyafanya. Yawezekana changamoto unazopitia ni kwa sababu ya hivyo unavyovitenda. Baba, tunakutukuza kwa kuwa ni mwema. Asante Jehova ile Mungu le hai. Tunasema asante Bwana kwa mkono wako. Tunakushukuru watoto wako Bwana kwa kuwa umetufundisha neno lako ili Bwana tumelijua. Neno lako Bwana tumelifahamu ya kwamba kumbe Bwana kuna vitu ambavyo tunatakiwa kufanya ili Bwana tusiwe sababu ya wengine e Bwana wakawa vipofu. Tusiwe sababu ya wengine Bwana wasikujue wewe. Baba, tunaomba uturehemu, ututakase pale ambapo tulitenda mambo ambayo yalisababisha wengine wasikujue wewe, yalisababisha wengine wasikufahamu wewe. Baba, tunaomba rehema zako. Tunaomba rehema zako Jehova. Tunaomba rehema zako Mtakatifu. Tunaomba Bwana uturehemu, ututakase kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya mwana kondoo. Uturehemu Bwana, tumetambua leo. Omba toba mbele za Bwana. Omba toba mbele za Bwana kama umejua ya kwamba kuna mahali unatakiwa kutengeneza. Tengeneza na Bwana leo, ndio nafasi yako. Tengeneza na Bwana leo, ndio wakati wako. Baba, tunakuja kwako. Tumetambua e Bwana, kumbe tulikosea mfalme. Tulipoenenda namna hivi, tulipoenenda namna hivi, Baba, kumbe hatukujua. Kumbe kuna watu wanapotea, kuna watu wanapotea kutokana na matendo yetu, kutokana na tabia zetu, kutokana na mienendo yetu. Baba, tunaomba mfalme utusamehe, ututakase kwa damu yako. Nasi Bwana utuwezeshe, utuwezeshe, utusaidie watoto wako na utupe macho Bwana, tukafanyike macho kwa watu wasiojua, tukafanyike macho kwa vipofu. Baba, tunaomba utusaidie, utusaidie Jehova Shama, na ututie nguvu Bwana, utupe moyo wa kukupenda wewe, moyo wa nyama e Bwana, moyo wa kukupenda wewe na kukufahamu wewe Jehova zaidi, na kuwa karibu nawe Mungu le hai, ili Baba Mungu tukujue wewe, kwa sababu wewe ndio njia ya kweli na uzima, na tukikufahamu wewe Baba tumeijua njia sahihi ya kutupeleka kule ambapo tunatakiwa kwenda, ya kutupeleka kule ambapo tunatakiwa kwenda. Baba, tunaomba tusaidie, ufungue macho yetu tuweze ona, ufungue macho yetu tuweze ona, na tuweze kuwaonyesha na wengine pia pale ambapo tunapaswa pita, tuweze kuonyesha na watu wengine pale ambapo tunapaswa kuenenda. Baba tusaidie, Baba tusaidie kwa kadri ya Uweza wako na nguvu zako Bwana, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Mfalme, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Bwana, tunaomba tusaidie, tunaomba tusaidie, tunaomba tusaidie, tusaidie watoto wako, tusaidie watoto wako, tusaidie watoto wako, tusaidie watoto wako kwa kadri ya uweza wako, kwa kadri ya uweza wako, kwa kadri ya uweza wako. Tunaomba Bwana tusaidie, tunaomba.